Talaka zimekuwa nyingi zama hizi, kama vile ndoa zilivyozidi kuwa nyingi, lakini talaka zimekuwa nyingi zaidi. Yaani kila tunavyoozesha tunazidi, watu wanazidi kuachana. Kinyume na babu zetu na baba zetu ambao kwamba walioana pia kama sisi, lakini hazikuwa. Utaona babu zetu walikaa wamezeeka, yeye na mkewe, mpaka imefikia wakati kila mmoja alala kitanda chake ukiingia kwa chumbani, lakini hawaachani. Yaani waliona kwamba kuachana ni mwiko, lakini sisi imekuwa kama ni role model kule kuachana, kwamba nishakuacha mimi, nimekuacha mimi, nenda kwenu. Haya ni mambo yataka tuyakemee, sio mazuri, sio vizuri. Talaka katika hadithi ambayo kwamba ingawaje ni dhaifu, Mtume anasema abghadhu talaqi abghadhu alhalal ila Allah at-talaq, halali ambayo kwamba imechukiwa zaidi na Allah ni talaka. Lakini mbona sisi imekuwa kama hivi sasa ni kitu ni fakhri. Nafikiri kuna vitu ambavyo kwamba vinasababisha, kwa mtazamo wangu mimi nafikiria miongoni mwa mambo tuyataje na tutoe dawa yake. Moja ni kwamba hizi ndoa hatuzienzi, hatuzitunzi, hatuziangalii. Nazungumza na nani? Nazungumza na wazazi wenzangu. Watoto tumewawezesha, bibi harusi ana miaka 23, bwana harusi ana miaka 25, bado ni watoto wadogo sana hawa. Inataka sisi tukiwapa nyumba yao, bila shaka Bakari ameoa Fatima, amemleta nyumbani kwako wewe mzazi. Fatima amekuwa sasa baba yake ni wewe. Yule babake kule hajui ya habari za huku, ni wewe sasa babake Abubakar na babake Fatima umekuwa ni wewe mmoja, na mama ni wewe. Nikisema hatuzitunzi hizi ndoa, watoto wadogo kama hawa sisi tunawaachia jiko, tunawaachia nyumba, wako pale kwa nyumba yako, lakini wako kivyao. Pia baba wewe pale, baba nyumba, huulizi huyu mamkwe wako msichana ambaye kwamba ameletwa, ya kwamba je, ndoa yenu yaendaje, mwaishi vipi? Na hili ni jambo kwamba lapendekezeshwa, latakikana umuulize, ufuatilie, ajue kwamba inafuatiliwa hii. Je, mumeo wasemaje, yukoje, mwaishi vipi? Lakini wewe utasubiri, unawaona hasa wanagombana, wanateta baina Abubakar na Fatima, wameoana juzi na ni watoto wadogo, matusi. Wewe unasema mimi nilipowasikia wanateta wanagombana, mimi nikachukua basikeli yangu huyo nikaenda zangu, mimi sitaki kusumbuliwa, sitaki dhiki mimi. Sasa mwingine anasema mimi nimewacha ameshikana koo, sijui imetokea nini huko nyuma. Kwa hivyo wewe unafurahia kwamba ameshikana koo. Je, kitakachotokea nini? Je, kikitokea nyumba kuunguzwa hiyo nyumba yako, mbona unasema nimeona ameshikana koo, nikachukua basikeli yangu nikaondoka, sitaki stress mimi. Ni vitu tuvifuatilie, yule mama ajue kwamba ninafuatiliwa. Haya sisi tunayokuta wapi? Tunayaona katika kisa cha Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alikuwa akitoka Iraq, Palestina, akipitia Makka. Kuna mwanawe Ismail ameoa binti ya Kijurhum, amuuliza maisha yenu yako vipi? Yule mwanamke akalia tu vibaya tu, hapa maisha dhiki, tabu, hakuna raha hapa, njaa tupu. Ismail alikuwa ni mwindaji, ameenda shambani huko, ameenda porini kuwinda swara, mara amekuja amekosa, mara amepata. Mke yule akalalamika na akatoa kejeli. Kumbe yule baba hamjui ni Ibrahim. Ibrahim akamwambia, akija mumeo mwambie amekuja mzee hapa, lakini akasema kizingiti cha mlango wako kiondoe, ni kibaya. Ismail alipokuja akapewa salamu na akamuuliza mzee huyu alikuwaje, akamwelezea sifa zake, akamwambia huyo ni babangu, kwani ulizungumza naye kitu gani? Kawaida ya kina mama tunajua, mimi sikuzungumza kitu, nilimwambia tu maneno kidogo. Akamwambia la, huyo ni babangu, lazima ulizungumza vibaya, kizingiti ni wewe, basi nikuondoe, ondoka. Akaondoka. Basi katika maisha yake akaoa msichana mwingine, na Ibrahim katika ziara zake akaja vile vile. Siku nyingine alipokuja akauliza maisha yao vipi, akajieleza. Mke akamwambia wallahi tuishi maisha mazuri hapa, maisha ya kimungu, twapata kama kawaida, tukikosa ni kudra ya Mwenyezi Mungu, twalala twashukuru, basi hivyo ndivyo maisha yetu. Yule baba akamwambia, mwambie mumeo akija, amekuja mzee, lakini amesema kizingiti cha mlango wako ukithubutishe, kieke vizuri. Ismail alipokuja akamuuliza ni mzee vipi, akamsifia, akamwambia huyu ni babangu Ibrahim na kizingiti cha mlango ni wewe, kwani kulitokea nini? Akamwambia tumezungumza mazungumzo ya kawaida tu. Kwa hivyo amekufurahia wewe ya kwamba ubakie hapa, kizingiti ni wewe.
Tuangalie namna gani watu wetu wema walikuwa wakimonita hizi ndoa. Sisi kina baba hivi sasa hatuziangalii hizi ndoa. Watoto tumewaozesha watoto wadogo, lakini wanarukaruka na sisi tuwaangalia.